Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ambaye katukusanya na kutukutanisha tena katika kipindi chetu kingine ambacho ni mfululizo wa vipindi vya tafsiri ya Al-Ushr Al-Akhir. Ndugu zangu katika imani, tulijifunza katika kipindi kilichopita kuhusiana na Suratu Abas, na leo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutajifunza kuhusu Suratu Takwir. Suratu Takwir ni sura inayofuatia baada ya Suratu Abas. Kabla hatujaendelea na kusema chochote kuhusiana na sura hii, tupate mapumziko mafupi ili tumsikilize shekhe atusomee hizi aya, alafu kisha turudi pamoja tuweze kuangalia kipi kilichokuja ndani ya sura hii, Suratu Takwir. Falyatafaddal mashkuran. Naam, wapenzi watazamaji, karibuni tena kwa mara nyingine baada ya kusikiliza kisomo cha aya ambazo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutazifafanua leo. Turudi tena katika darasa letu. Kama tulivyosema, leo tuna sura mpya kabisa ambayo inaitwa Suratu Takwir. Sura hii ni katika sura ambazo ni tukufu, sura kubwa ambazo zimekuja kuelezea yani hali halisi za siku ya Kiyama. Yani unaposoma hii sura ni kana kwamba tayari upo katika ule uwanja wa mahshari wa kufufuliwa na unasubiria hesabu. Kwa kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna alichokibakiza katika maneno yake, hakuna alichokibakiza katika future. Yani tubaki ni sisi wenyewe tu tunapuuzia na kuzembea kufanya mambo ambayo yatakayotuokoa siku ya Kiyama, lakini tayari Mwenyezi Mungu ameshaonya, ameshatupa tahadhari, ameshatutangazia. Na itakuwa ni vitu vya ajabu sana ndugu zangu katika imani kuingia katika mabalaa na katika majanga ambayo yatakuwa kwa watu ambao watakokuwa siku ya Kiyama baada ya kuwa tumeelezwa uhalisia wake hapa duniani. Ndugu yangu katika imani, kabla sijaeleza chochote katika hii sura, nichukue fursa ya kukunasihi kwamba kama ulikuwa una dini umeipa nyongo, kama dini ulikuwa umeichukulia kwamba ni katika vitu vyako, yani ni katika mambo baki baki, basi iweke dini iwe mbele ya maisha yako, ikuongoze katika njia ya sawa. Yani haya mambo yako mengine yawe nyuma, dini iwe ndio kipimo kwamba hiki dini inataka, hiki dini haikitaki. Kama ulikuwa huswali, ndugu yangu katika imani, jitahidi, jitahidi, fanya tauba, swali. Na kama ni mshirikina, una madude yako umeyazika kwenye mlango wa nyumba yako, una madude yako umeyaweka, umeyaninginiza juu ya dari la nyumba yako, una mahirizi umeyameza, una vitu gani vyote hivyo ndugu zangu katika imani, una uchawi, ni mganga wa kienyeji, vyote viunguze. Tubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, rejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hii hali ambayo tunakuja kuisoma katika Sura Takwir ni hali nzito, ni hali ngumu. Kama mtu alikuwa kazi yake ni mzinifu, kazi yake ni kutoa mimba, kazi yake ni kufanya ni kueneza uchafu na uovu, basi jitahidi ndugu yangu katika imani ufanye tauba, urudi kwa Allah Tabaraka wa Taala. Wallahi alazim, ndugu zangu katika imani, tunaelekea katika kipindi kigumu. Haya maisha ya duniani si lolote, si chochote. Huko tunakokwenda ni kugumu zaidi. Angalieni hii sura inasema nini. Haya maneno Mwenyezi Mungu ametueleza, yani kama vile ni kwa kutuonyesha upendo wake, yani kuonyesha ni jinsi gani Mwenyezi Mungu anavyotupenda. Tofauti na hapa angejinyamazia tu tukaangamia, kwa sababu ibada zetu tusidhani kwamba zinamnufaisha Mwenyezi Mungu, bali ibada zetu ndugu zangu katika imani zinatufaa sisi wenyewe. Hizi ibada zinatufaa sisi wenyewe. Yaani ukiacha kufanya ibada umejidhulumu mwenyewe, na ukifanya ibada umejinufaisha mwenyewe. Ndugu zangu katika imani, angalia hapa Mwenyezi Mungu anasemaje kuhusiana na hii Takwir. Kwanza kabisa lengo la hii sura ni kutupa picha halisia kana kwamba tayari tuko katika siku hiyo, kuhusu siku ya Kiyama. Yani hii sura imekuja yani imetupigia picha kule akhera kule kulivyo na siku ya Kiyama itakavyokuwa, kana kwamba tayari tuko kule. Kwa hiyo ni wewe ndugu yangu katika imani, ukikataa basi ukatae, lakini baina imeshakufikia, ujumbe umeshakufikia. Huna hoja tena ya kusema kwamba mimi nilikuwa kadha wa kadha. Wallahi ndugu zangu katika imani, na kuhusia kwa lillahi, kwa ajili ya Allah, haya maneno tunayoyasema leo haya ndugu zangu, utakuja kuyaona siku ya Kiyama na utakumbuka haya tunayoyazungumza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Kwanza kabisa amesema idha shamsu kuwirat. Ndugu zangu katika imani, hiki ni kiapo, hiki ni kiapo cha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anaapa kuhusu hali na mandhar yatakayokuwa siku ya Kiyama. Kwanza kabisa kaanza kusema idha shamsu kuwirat. Mwenyezi Mungu ameapa kwa jua siku ya Kiyama litakapokunjwa kunjwa, finyangwa finyangwa na nuru yake ikaondoka. Hebu jaribu kufikiria hiyo hali itakuwaje. Jua hili tunaloliona hili liko mamilioni na mamilioni ya maili juu kabisa huko, na linawaka, linaangazia dunia nzima. Mwenyezi Mungu anasema siku ya Kiyama hilo jua mnaloliona hilo, si unaona ni kiumbe kikubwa. Mwenyezi Mungu atalifinyanga finyanga na litaondoka, nuru yake halitawaka tena. Hebu fikiria siku hiyo itakuwaje. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, Mwenyezi Mungu akaapa wa idha nujumun kadarat, na Mwenyezi Mungu akaapa kwa nyota pindi zitakapopuputika na kudondoka. Hizi nyota ambazo ziko juu tunaziona usiku, lakini pia na mchana zipo, zimeziwiliwa kuonekana kwa sababu ya nuru kali ya jua. Siku ya Kiyama zitadondoka. Fikiria ndugu yangu katika imani, nyota unaiangalia iko juu huko, ina ukubwa kiasi gani, lakini siku ya Kiyama itadondoka. Wakati inadondoka, mimi na wewe tutakuwa katika mazingira gani? Ndugu yangu katika imani, viumbe vikubwa hivi, jua na hizo sayari zingine, nyota na nini, zote hizo ni viumbe vikubwa. Siku ya Kiyama vinapuputika na kudondoka. Wakati vinadondoka, mimi na wewe tutakuwa tuko wapi? Jaribu kufikiria, tumia akili yako ambayo Mwenyezi Mungu amekupa kufuatia maandiko haya ambayo Mwenyezi Mungu anatueleza hapa. Kisha Mwenyezi Mungu akasema wa idha aljibalu suyirat, na Mwenyezi Mungu anaapa kwa siku ambayo milima itaendeshwa. Hili neno suyirat limekaririwa sana katika maelezo au matukio ya siku ya Kiyama. Jamani, mnaona gari inavyokwenda, ukipanda basi inavyokwenda, gari inavyokwenda, milima siku ya Kiyama itaendeshwa hivyo. Waona milima inakimbia, mlima wa Kilimanjaro huo, Mount Meru unakimbia, Mount nini sijui milima mingine sijui inaitwaje sijui nani, yote unaiona inakimbia, milima inakimbia huku inasagika, iwe kama vile unga au kama vile pamba iliyochambuliwa. Itakuwa hamna milima tena. Wakati milima inakimbia, ndugu zangu katika imani, mimi na wewe tutakuwa katika mazingira gani siku hiyo? Jaribu kukaa ufikirie, tutakuwa katika hali gani sisi siku hiyo ambayo Mwenyezi Mungu anasema na milima itakapotembea. Wewe ushawahi kuona milima inatembea? Siku hiyo utaona milima inavyotembea. Sasa wakati inavyotembea ndio utajua cha mtema kuni. Sasa hapa duniani hukuletwa kwa upuuzi. Utajua kila dakika moja inayopita unahesabiwa wewe mwanadamu. Kila kauli unayoisema inahesabiwa wewe mwanadamu. Hukuja hapa kulala, hukuja duniani kukaa tu. Mwenyezi Mungu anasema wama khalaqtul jinna wal insa, isipokuwa kwa lengo moja tu, illa liya'budun. Sikuumba majini wala watu isipokuwa watu wafanye ibada, waje waniabudu mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa siku ambayo milima itakuwa inatembea kama unavyoona mabasi, kama unavyoona magari yanatembea, ndivyo milima inavyotembea. Sasa bora gari inavyotembea, gari inatembea ikiwa salama. Hii tasyiri hapa, mlima unatembea na huku unapeperuka, unapeperuka kama vile pamba inapochambuliwa, au kama vile unavyoona mashineni unga ukisagwa, lile vumbi linavyoruka. Subhanallah, subhanallah, ndugu zangu katika imani. Sio siku mtu anasema nitazoea, wala sio siku mtu anasema kabisa kwamba mambo yatakuwa vizuri. Mwaona watu wakifa kwenye matangazo mbalimbali, rest, rest, rest sijui in peace, rest and peace. Subhanallah, rest and peace. Maki wenyewe wanasema sijui pumzika salama, aende apumzike kwenye makazi ya milele. Makazi ya milele kuna kupumzika. Kama ukufanya ibada hapa duniani unapumzika vipi? Wewe ni kafiri, waabudu msalaba. Wewe ni mshirikina, waabudu mizimu yako na majini yako. Wewe ni tariku swala, swala zote zinapita ukiwa umelala, swala zote zinapita ukiwa kwenye shughuli zako. Humjui Mungu, hujui chochote, unakufa unasema rest and peace. Peace ya aje sasa? Wallahi ndugu zangu katika imani, twadanganyana tu, twadanganyana. Uambiwe pumzika kwa amani mara 20,000, wallahi kama hukufanya ibada hapa duniani huwezi kupumzika. Kule ni adhabu tu, na adhabu unaanza kuipata wakati roho yako inatoka.
Wakati roho inatoka, adhabu yako unaanza kuipata, kwa sababu Mungu alichokuumbia ni kuja kufanya ibada. Haya mambo mengine ni ziada tu ya kukurahisishia wewe uishi. Lakini kuna watu wametoa macho na watoka ndimi, mate yanadondoka kwenye hela. Mwambie msikitini atoe shilingi moja, hatoi. Kuna watu wanamiliki mapesa na kila kitu, wanamiliki majumba, mchango wa msikitini wanatoa 200, wanatoa 100, anatoa 20. Subhanallah, ndugu zangu katika imani, hakuna kupumzika bana akhera wallahi. Kama hufanyi mema huwezi kupumzika. Jaribu kufikiria kwamba wakati milima inatembea kama gari, wewe na mimi tutakuwa katika hali gani? Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea, wa idha al-isharu utilat, wa idha al-isharu utilat. Hii kinacho ni kituko ambacho siku ya kiyama kitakuwa ni mtihani mkubwa. Isharu ni zile ngamia zenye thamani kubwa. Isharu ni zile ngamia ambazo zina mimba. Katika kawaida na taratibu za Kiarabu, hasa wale ambao waliokuwa wanaishi majangwani ni wafugaji, ngamia anapokuwa na mimba anakuwa na thamani kubwa sana kwao. Sasa siku hiyo atakapofika, yule ngamia yule atakuwa anaonekana kama kinyesi tu, atakuwa anaonekana kama kitu kisichokuwa na thamani yoyote. Hakuna mtu ambaye atakayeangalia mali. Ndio hapa Mwenyezi Mungu akasema wa idha al-isharu utilat, na siku ya kiyama, na Mwenyezi Mungu anaapa siku ambayo wanyama wenye thamani wataonekana hawana lolote, hawana chochote kutokana na vitisho vya siku hiyo. Vile vile hii inatabikiana na zama zetu za sasa. Watu wanamiliki madege, watu wanamiliki mahelikopta, watu wanamiliki mabenzi, watu wanamiliki ma BMW, wengine ma Mercedes, wengine ma Rolls, wengine na magari makubwa makubwa ya kifahari. Siku ya kiyama ikitokea, hakuna mtu anasema gari yangu wala nyumba yangu, hakuna, hamna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema wa idha alwuhushu hushirat, na Mwenyezi Mungu anaapa siku ambayo wanyama wote watakusanywa. Ai jumiati maa albashari fi saidin wahid. Mwenyezi Mungu anaapa anaapa siku ambayo wanyama wote duniani, wanyama wote walioliwa na ambao hawajaliwa wote duniani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawakusanya wote, na wanadamu wote tangu kwa Adam alayhi salam na mtu wa mwisho kufa katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anaapa kwa siku ambayo atakayowakusanya wote. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaapa siku atakapokusanya viumbe hai vyote, wakiwemo wanadamu na wakiwemo wanyama. Ndugu yangu katika imani, jaribu kuangalia hiyo sura ikoje hiyo siku, hiyo picha iko vipi? Mtakusanywa simba, tembo, mbuzi, mbwa, sijui wadudu gani, sisimizi, sijui vitu vyote vitakusanywa. Tutakuwa pamoja siku hiyo. Ndugu zangu katika imani, tutakuwa vipi Waislamu? Wallahi tutakuwa vipi siku hiyo? Na siku hiyo tumekaa tunasubiria hukumu. Na ndio maana katika Suratu Naba, siku ambayo makafiri wataona wale wanyama, yule aliyempiga pembe, Mwenyezi Mungu anaamrisha mrudishie pembe lako. Yule aliyemdhulumu akamla, na wewe mrudishie ile dhuluma iliyofanya. Kisha Mwenyezi Mungu ataamrisha wanyama wote wageuke kuwa mchanga. Kafiri atakuwa anaona ile hali, ile picha. Ndio Mwenyezi Mungu anasema siku ambayo ataona siku ambayo ataona kafiri yale aliyowatanguliza, wayaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba, natamani mimi ningelikuwa mchanga kama hivyo ambavyo hao wanyama wenzetu walivyogeuzwa. Mwenyezi Mungu anaapa siku hiyo. Wallahi Waislamu, ni mandhari magumu ambayo wewe huwezi kuvumilia. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema wa idha almauudatu suilat. Hapa kwenye kizazi cha Waislamu Mwenyezi Mungu anaapa siku ambayo mtoto mdogo aliyeuliwa ima na wazazi wake au aliyeuliwa ima na mtu yoyote, atakapoulizwa yule mtoto bi ayi dhanbin qutilat, ulifanya nini wewe mtoto mpaka ukauliwa? Zamani watu walikuwa wanawazika watoto wakiwa hai. Unazaa mtoto wa kike, kwa watoto wa kike ni aibu enzi hizo. Zamani mtoto wa kike ni aibu. Achana na hawa watoto wanawake. Sasa hivi sheria, dini yetu ya Uislamu imekuja kuwatukuza, ikawapa mirathi, Ikawafanya kuwa ibada zao na ibada za wanaume katika malipo ni sawa, wakakutanishwa katika kujibiwa dua na Allah, katika kufanya ibada za hija, ibada za swala, zote wanaume na wanawake wote ni sawa. Katika aya zilizokuja katika kuzungumzia watu wema, ndani yake kumetajwa na wanawake. Qur'ani na dini yetu ya Uislamu imekuja kumnyanyua mwanamke na kumweka martaba ya juu kabisa, martaba kubwa kabisa. Zamani watoto wa kike kuzaliwa ilikuwa ni aibu. Yaani wewe mke wako akizaa mtoto wa kike, moja kwa moja unatafuta sehemu kuna shimo, unachimba, unachukua kile kichanga kile, unakidumbukiza kwenye shimo, alafu unakifukia na unakipotezea huko. Leo hii kweli wanawake wangekuwa wanasoma historia za hali na zama zilizopita, enzi za Ugiriki, enzi za Uhindi, enzi za ujahilia, katika zama za Kiarabu za ujinga, jinsi gani wanawake walivyokuwa wanachukuliwa kama ni chombo cha starehe tu, starehe naye kisha tupilia mbali. Mwanamke akiwa katika siku zake za hedhi anakuwa kama vile mbwa, anapewa chakula kule pembeni kabisa ya nyumba kule, hawezi kukurubia nyumba. Wanawake hii leo Mwenyezi Mungu kawanyanyua manzila, wallahi subhanallah, wamekuwa kama hayawani, kama wanyama tu. Siku moja makamu wa rais aliyepita wa Tanzania alikuwa anaitwa Mizengo Pinda, waziri mkuu, alisema jamani, jamani, wanawake wamerogwa na nini wanawake? Mpaka kwenye hayo makumbi ya kishaitani ya kistarehe wanaume wamevaa, wanawake ndio wanaocheza uchi uchi kabisa. Asema mpaka ni aibu unapoangalia TV ukiwa na familia yako. Naona huyu ndio kiongozi pekee niliyekuwa nimemsikiliza akilani hivi vitendo vya wanawake kuvaa uchi. Wa mwisho alikuwa ni Mheshimiwa Rais Magufuli, rais wa Tanzania, juzi hapo alipozungumzia kwamba wanawake wanavaa vichupi, kwamba ipigwe marufuku jambo hilo, na tunatarajia na tunamuomba na viongozi wote ambao wanaoshika nchi na wenye mamlaka, hili jambo walisimamie jamani, ni balaa hili. Wanawake yani kuvaa socks, kuvaa nguo, yani kutembea uchi ndio mashono, hawana tena, wamekuwa hawana thamani yoyote tena. Na haya ni majukumu na ni masuhulia ambao viongozi na wazazi wanatakiwa wasimamie. Sasa hapo Mwenyezi Mungu anasema wa idha almauudatu suilat, na siku ambayo mtoto wa kike aliyezikwa akiwa hai, aliyekufa, aliyeuliwa, atakapoulizwa na Mwenyezi Mungu. Na hili ni swali la kutaka kuwaadhibu wale waliofanya hilo tukio. Bi ayi dhanbin qutilat, wewe uliuliwa kwa sababu gani? Lipi kosa, ipi kosa ambalo ulilolifanya wewe mpaka likakupelekea wewe kuuliwa? Na hii ndugu zangu katika imani si kwa hawa tu. Leo hii ndugu zangu, swala la kuua kwa wasichana au wanawake limekuwa ni jepesi sana. Tena mtu kwenye vyombo vya habari anajinadi kabisa kwamba mimi nimetoa mimba nyingi. Subhanallah, subhanallah. Mwanamke anajinadi kwenye vyombo vya habari kabisa. Mimba mimi nimezichokoa mimba nyingi. Mimi nimezichokoa mimba nyingi. Unapochokoa mimba manake umeua kiumbe. Sasa na wewe utakuwa ni katika wale ambao hicho kiumbe ulichokichokoa ukakitoa katika tumbo lako, siku ya kiyama kitaulizwa kile kiumbe, wewe ipi sababu iliyokufanya uchokonolewe? Wewe mwanamke uliyefanya hayo, andaa majibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanawake wengi siku hizi wamekuwa ni mashono kwa kutoa mimba. Mimba zinatolewa sana. Hivi yule mtoto unayemtoa wewe kwenye tumbo, kwenye lile tumbo unamchokoa, anatoka, kakukosea nini? Yani ili lipi kosa lake yeye? Maanake wewe ndio uliyefanya zinaa, wewe ndio uliyekwenda huko kafanya huo uchafu. Mwanamke yule mtoto yule yuko tumboni mwake, hajui lolote wala chochote wala ulichokifanya wewe hakijui. Unaenda kumchokoa yule mtoto umbwage, kumbwaga yule mtoto chooni. Wengine watoto naogotwa chooni, subhanallah. Watoto wengine wanaogotwa mabaharini huko, wengine wanaogotwa kwenye majalaa huko, ndipo wanapoogotwa watoto. Huyo mtoto anakosa gani? Sasa hii tuhuma hii ni tuhuma ambayo inaambatana na yule mwenye mimba mwenyewe, inaambatana na yule mwanaume aliyekwenda kufanya zinaa, inaambatana na yule daktari ambaye aliyechukua jukumu la kuchokoa ile mimba mpaka kubwagika.
Yote haya ndugu zangu katika imani ni masuhulia mazito ambayo siku ya Kiyama kutakuwa ni patashika. Sasa kuweni makini ndugu zangu. Oaneni. Oa mwanamke kama unaona kuna mwanaume anakufuatilia, ikiwa kweli anakupenda, anatakiwa kuoe, aje nyumbani atoe posa. Anakupenda vipi alafu anaogopa kwenu? Dada zetu, hebu jaribuni kuweni na msimamo, mjaribu kuokoa nafsi zenu. Lakini haya mambo, mwanamke anafanya zinaa, kuna janga la madhambi ya zinaa. Baada ya hiyo zinaa kuna mimba inapatikana. Haya, kuna kesi nyingine ya kuua kile kiumbe wanachokitoa. Na hata hicho kiumbe kingezaliwa, bado kuna kesi ya kiumbe kushtaki wazazi wake kwa sababu ya kuzaliwa bila ndoa ya kisheria. Tutafanyaje? Hii ni misiba na majanga Waislamu. Allahu musta'an. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema wa idha suhufu nushirat, na Mwenyezi Mungu anaapa kwa siku ambayo madaftari na vitabu vya matendo vitawekwa wazi, kila mmoja atapewa vya kwake. Wa idha samau kushitat, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa, ai wa idha samau, na anaapa kwa mbingu nuziat, pindi zitakapoondoshwa, kama yunzau ljildu anishati, zitakuwa zinabanduliwa kama vile mtu anavyochuna ngozi ya mnyama aliyemchinja. Hebu tujaribu kufikiria siku ambayo mbingu zinatolewa, mbingu zinaondoshwa, tutakuwa katika hali gani siku hiyo ndugu zangu katika imani? Wa idha aljahimu suirat, na Mwenyezi Mungu anaapa siku ambayo moto wa jahannam utawashwa. Tumesoma katika Suratul Mursalat, ukiona cheche za moto wa jahannam ni kama vile magorofa, jumba kubwa lenye magorofa juu, cheche peke yake. Kwa hiyo siku ambayo moto wa jahannam utawashwa. Wa idha aljannatu uzlifat, na Mwenyezi Mungu kaapa siku ambayo pepo itasogezwa kwa ajili ya watu wema kuingia. Ai wa idha aljannatu qurribat lilmuttaqin, na Mwenyezi Mungu kaapa siku ambayo pepo itasogezwa kwa wacha Mungu. Kisha Mwenyezi Mungu anaendelea akasema, siku hiyo sasa baada ya pepo kusogezwa na hayo yote, jawabu la kuapa Mwenyezi Mungu anasema alimat nafsu ma ahdharat, nafsi itajua yote iliyoyatenda. Siku hiyo ndugu zangu katika imani, nafsi ya mwanadamu, nafsi yako wewe itajua yote uliyoyatenda, yawe ni maovu yawe ni mabaya, siku hiyo utajua. Ay indama yahsulu dhalik, kwamba wakati yote hayo yatakapotokea, ta'lamu kullu nafsi ma qaddamat min al-a'mali lidhalika al-yawm, nafsi ya mtu itajua yote iliyoyatanguliza katika matendo kwa siku ile, kwamba duniani ulifanya kadha, utajua tu baada ya kuona kwamba no way, huna namna ya kufanya, huna msaada wowote. Matukio hayo yanatokea, unaona kwa macho yako, mbingu zinabanduliwa, zinatolewa, unaona moto unawashwa, unaona. Subhanallah, subhanallah. Mwenyezi Mungu anasema siku hiyo sasa nafsi yako itajua, itakumbuka, itafahamu yote iliyoyafanya katika maisha haya ya dunia. Ndugu zangu katika imani, tujitahidi kufanya mambo mema ili siku hiyo ikitokea tukumbuke yale mema tuliokuwa tukiyafanya duniani. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku ikhlas na ikhlasi katika matendo yetu, na atupe taufiki ya kufa katika la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kuzungumza, alimat nafsu ma ahdharat fala uqsimu bil khunnas, fala uqsimu bil khunnas, ay Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa bin nujumi al-khafifa qabla buzughiha fil layli. Mwenyezi Mungu anaapa kwa nyota ambazo zinaonekana kwa mbali kabla ya usiku kuingia. Kuna nyota ambazo huwa zinaonekana, Mwenyezi Mungu kaziapia. Wanachuoni wengine wanasema ni zile nyota sita ambazo mara nyingi unaziona kama zikiwa kwa pamoja. Fala uqsimu bil khunnas, Mwenyezi Mungu kaapa kwa nyota hizo. Kisha Mwenyezi Mungu akasema aljawari alkunnas, aljawari alkunnas ay aljariyatun fil aflaki, zile nyota ambazo zilizoko karibu na karibu katika mbingu. Fi aflaki allati taghibu anha taghibu inda buzughiha, inda buzughi subhi mithla dhibai tadkhulu kinasuha ay baitaha.
Mwenyezi Mungu akaapa kwa malaika, kwa mbingu, kwa nyota ambazo zinakuwa zimejikusanya pamoja wakati jua wakati alfajiri inapotoka, yani wakati asubuhi inapoingia, zile nyota ukiziangalia zinakuwa kwa mbali. Vile vile jioni wakati jua linapozama, zile nyota pia unaziona zikiwa zimejikusanya kwa mbali. Mwenyezi Mungu hivi viumbe vyote kaviapia. Kisha walaili idha asasa, kisha Mwenyezi Mungu ameapa kwa usiku pindi unapoingia. Wasubuhi idha tanafasa, na kisha Mwenyezi Mungu kaapa kwa asubuhi pindi asema hapa aksama bisubhi, Mwenyezi Mungu ameapa kwa asubuhi, idha bazagha nuruhu, pindi nuru yake inapodhihiri. Mwenyezi Mungu kaapa kwa asubuhi pindi nuru yake inavyodhihiri. Innahu laqaulu rasulin karim, innahu laqaulu rasulin karim, ai maana yake inna alqur'ana almunazzal, hakika hii Qur'ani ambayo iliyoteremshwa ala Muhammad, kwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la kalamullah, ni maneno ya Mwenyezi Mungu, balaghahu, maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo yaliyofikishwa au ambaye kayafikisha, malakun aminun, ni malaika mwaminifu, ni malaika mwaminifu, wa huwa Jibrilun alayhi salam, naye ni Jibrilu, amani ziwe juu yake. Kisha akasema itamanahu Allahu alayhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kampa amana ya kuifikisha hiyo Qur'ani. Innahu laqaulu rasulin karim, na hakika hiyo Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo kapewa amana Jibrilu mtume ambaye katumwa na Mwenyezi Mungu amfikishie hiyo Qur'ani mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mwenyezi Mungu akamsifu huyu Jibrilu akasema dhi quwwatin inda dhil arshi makin, kwamba dhi quwwatin inda dhil arshi makin, ay sahibu quwwa, ambaye ana nguvu, dhu manzilatin adhima, na ana daraja na cheo cha juu kabisa, inda rabbil arshi, kwa Mwenyezi Mungu Mola wa arshi aliyetakasika. Yani huyu Jibrilu alayhi salam ni mwaminifu, lakini pia Mwenyezi Mungu amemtukuza, Mungu ambaye ndiye mmiliki wa arshi kubwa. Dhi quwwatin, yani Jibril ambaye ana nguvu na ametukuzwa na Mwenyezi Mungu ambaye ni Mola wa arshi tukufu. Muta'in thumma aminin, huyu Jibrilu alayhi salam ni mwenye kutii lakini pia ni mwaminifu. Wama sahibukum bimajnun, na huyu mtume wenu Mtume sallallahu alaihi wasallama si mwenda wazimu kama walivyodai makafiri. Walaqad raahu bilufuqi lmubin, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona huyu Jibrilu akiwa katika anga la juu kabisa lililokuwa bayana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Jibrilu alayhi salam, ai walaqad raa sahibakum Jibrilu, hakika mtume amemuona Jibrilu alayhi salam ala suratihi allati khuliqa alaiha, akiwa katika sura yake ile ambayo kaumbiwa nayo Jibrilu alayhi salam, biufuqi samai alwadhihi, katika wingu wa dunia juu kabisa, lakini alikuwa yuko bayana kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliweza kumuona. Na hiyo siku ndio siku ambayo Mtume alivyomuona Mtume alizimia, kwa sababu aliona Jibrilu alayhi salamu ameziba wingu mzima, kwa sababu upande mmoja ana mbawa 600. Allahu akbar. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema baada ya kueleza kuhusiana na wasfu wa Jibrilu alayhi salam na kwamba Jibrilu alayhi salam ana nguvu. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuona akiwa mbinguni. Mwenyezi Mungu akaendelea kusema wama huwa ala alghaibi bidhanin, wama huwa ala alghaibi bidhanin, yani kwamba ai walaysa sahibukum bibakhilin, walaysa sahibukum bibakhili, na Mtume sallallahu alaihi wasallam sio bakhili juu yenu, an yuballighakum, kukufikishieni ma umira bitablighihi ilaikum, yale ambayo ameamrishwa mtume huyu sallallahu alaihi wasallam kukufikishieni. Wala ya'khudhu ajran kama ya'khudhu alkahna, na wala hachukui malipo yoyote kuwafikishia dini ya Allah kama vile makohani wanavyowataka muwape pesa ili kuwafanyia mambo yenu ya uganga. Na hapa makuhani wametajwa sio kwa takriman, lakini wametajwa kwa kukemewa na kutukanwa na kuonyeshwa kwamba wanachokifanya ni kibaya na ni uongo. Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea kusema wama huwa ala ghaibi bidhanin wama huwa biqauli shaitani rajim. Na Qur'ani hii sio maneno ya sheitani ambaye aliyelaaniwa, aliyepigwa mawe. Fa aina tadhhabun, kisha Mwenyezi Mungu akaendelea kuuliza kwamba mnaenda wapi ninyi? Fa aina tadhhabuna, mnakwenda wapi? Ai fa ai tariqin taslukunahu, ni njia gani ambayo mnayoipita? Liinkari annahu min Allahi ba'da hadhihi alhujaj, kwa kukanusha kwenu kwamba Qur'ani hiyo sio maneno ya Mwenyezi Mungu baada ya kuwa mmepata hizi hoja na mmeelezwa hiyo njia ambayo mnayopita kukanusha Qur'ani kwamba sio maneno ya Mwenyezi Mungu, mmetoa wapi? Mwenyezi Mungu anawauliza makafiri, in huwa illa dhikrun lilalamina, bali Qur'ani hii ni ukumbusho wa walimwengu wote. Qur'ani hii ni ukumbusho wa walimwengu wote, liman shaa, yoyote anayetaka, minkum, miongoni mwenu, an yastaqima, kuwa katika msimamo na njia ya haki na sawa, basi afuate hiyo Qur'ani, atafikishwa katika mahala ambapo ni pazuri. Wama tashauna, kisha Mwenyezi Mungu akamalizia kwa kusema na wala hamtataka ninyi illa an yasha Allah, isipokuwa apende Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbul Alamina, Mola wa viumbe wote. Ai maana yake wama tashauna alistiqama, na hamwezi mkataka kunyoka au kuwa katika msimamo wa haki na kuufuata Uislamu na kuifuata Qur'ani, illa an yasha Allah, isipokuwa pindi atakapotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ni Mola wa viumbe vyote. Mpenzi watazamaji, haya ndiyo yaliyokuja katika sura Takwir, sura kubwa, sura tukufu, sura ambayo imekuja kutaja hali halisi ya siku ya Kiyama, lakini pia imetukumbusha kuhusiana na desturi za makafiri wanavyomtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni mwenda wazimu, lakini pia kuikejeli na kuikebehi Qur'ani. Lakini mwisho kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amethibitisha Qur'ani maneno ya Mwenyezi Mungu, na mwenye kuifuata Qur'ani ndiye aliyesimama katika msimamo wa haki. Wapenzi watazamaji, tuwe pamoja pia katika kipindi kitakachokuja, ikiwa ni mwendelezo wa vipindi ambavyo vinavyokujilia kupitia runinga yako pendwa kabisa. Tunasema subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.